Na asante kwa kujiunga nasi. Mimi ni Mubelwa Bandio toka Vijimambo Media and Entertainment pamoja na Kwanza Production hapa Washington DC. Kwetu imekuwa desturi tunapopata nafasi kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mambo tofauti yanayohusu siasa, uchumi, utamaduni, michezo na lolote ambalo linahusu jamii yetu ndani na nje ya Tanzania. Na pia leo hii tumeona tugusie swala moja katika kile ambacho tunaamini kwamba ni vielelezo vya utamaduni, lugha, na hasa upande wa Kiswahili. Kiswahili inaaminika kuwa lugha ya asili ya Afrika inayozungumzwa na watu wengi kusini mwa jangwa la Sahara, na kama tunavyojua ni lugha ya taifa kwa nchi kama Tanzania, Kenya, lakini pia yazungumzwa huko Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, visiwa vya Komoro na nchi nyinginezo. Inazungumzwa na watu wanaokadiriwa kufikia milioni 100 hivi sasa, na inaaminika kuwa lugha ya saba kwa watumiaji wengi, na matumizi yake kama lugha inayozungumzwa na wengi kwenye lugha tofauti ama kanda tofauti Afrika Mashariki na Kati unaifanya lugha hii kuwa muhimu zaidi kwa watu wengi wenye mahusiano ama wanataka kujishughulisha na biashara ama diplomasia katika ukanda huo. Hivi sasa Kiswahili kinafunzwa katika vyuo visivyopungua 50 hapa nchini Marekani, lakini pia inafundishwa kwenye vyuo vikuu mbalimbali huko Ulaya na bara la Asia. Hivi karibuni Chama cha Ukuzaji Kiswahili Duniani ama CHAUKIDU kilifanya mkutano wake wa nne ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, na amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hii leo hapa Bethesda kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na lugha na pia changamoto yake. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wale wote watakaosambaza na pia watakao kwenda kutazama video hii, napenda kushukuru sana kwa muda wako.
Asanteni sana vijana. Kwanza karibuni katika nyumbani kwangu kwa muda,
Ndio.
na nimefurahi kwamba mmepata nafasi ya kuja kuzungumza nami katika jambo ambalo ni muhimu kwetu sote, hasa Watanzania, kutokana na mambo na haja ya kuwa na lugha.
Ndio. Pengine katika hotuba yako kwenye mkutano ulisema kati ya vitu vinavyokufurahisha sana ni kuona kuongezeka kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Sasa swali ni kwamba unaamini Kiswahili kinakuwa ama la, na kwa nini unaamini hivyo?
Nafurahi kweli kwamba Kiswahili kinatumika sana duniani, kwetu na nje ya kwetu. Nikisema kwetu maana Tanzania na nje ya Tanzania. Na jambo linalonifurahisha ni kuona kwamba si Watanzania tu tunazungumza Kiswahili, lakini majirani zetu wengi, nchi za jirani zetu Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi, Msumbiji na nyinginezo wanazungumza Kiswahili. Hii ni dhahiri kwamba Kiswahili ni lugha inayokuwa na kutambaa kama moto wa msitu. Hilo linanifurahisha sana.
Sasa umezungumza kuhusu kukua kwa maana ya kusambaa kwa lugha. Hili halina ubishi kama ambavyo umezungumza, na hata hapa Marekani tumeona ukuaji wake, na ulisikia juzi katika hotuba aliyotoa kwamba vyuo vingi vimeanza kufundisha. Wengine walizungumza kwamba walianza na wanafunzi 4, hivi sasa wako wanafunzi 500. Unapoangalia nchini Tanzania, ufasaha wa matumizi ya lugha unafikiri unakuwa ama unaporomoka?
Ni dhahiri kabisa kwamba ufasaha wa lugha unaporomoka, na inasikitisha kwamba lugha iporomoke kwao. Na sababu nadhani ni kwamba tumeizoea lugha kiasi ya kwamba wengi hawachukui juhudi ya kuisema ilivyo, lakini wanasema kwa mitandao, wanasema kwa kinamna, wanasema kwa mitindo. Na kwa kwetu katika vikundi fulani fulani, kikundi kikundi watafahamiana, lakini lugha hii kwa umuhimu wake isingependezwa kufanywa hivyo. Ingependezwa kuiheshimu na sio tuizungumze kwa mazoea, tuizungumze kwamba ni lugha yetu, tuithamini, tuiheshimu na tuifunze. Tujifunze na watu watuisikia wajifunze kusema kama vile inavyofaa kusemwa.
Tumeanzia kati kidogo kwa sababu tumeanzia swali langu la kwanza lilianzia kwenye hotuba ambayo ilitolewa hapa kwenye mkutano wa nne wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani.
Naam.
Turudi nyuma, wewe na Kiswahili lini mlipatana, namna mnavyopatana? Ni kati ya watu wachache ambao wanaaminika wanakipenda na kukienzi zaidi Kiswahili.
Ni lini ambapo ulipata ile hisia kwamba hii ni lugha ambayo lazima tuienzi, na
Nimepata hisia hii tokea shule
kama mwanafunzi au mwalimu?
kama mwanafunzi, mwalimu wetu alikuwa ni bingwa wakisema Kiswahili na alikuwa na wivu nacho.
Okay.
Na sana alikuwa na wivu kwa sababu alikuwa hakubali kisemwe vibaya vibaya, na sisi akatuambukiza hiyo haja na umuhimu wa kuisema Kiswahili kama kinavyofaa kusemwa. Na tokea hapo tena baada ya hapo nimemaliza shule, nimekwisha, nimekuwa nimejifunza ualimu, nimekuwa mwalimu, na miongoni mwa masomo nikisomesha Kiswahili nacho kilikuwamo. Na nimekisomesha Kiswahili kwa vizuri sana, kwa wivu sana. Wivu nakusudia sikubali kipondwe pondwe kama vinavyopondwa pondwa hivi katika miaka hii.
Na unapoangalia unafikiri yawezekana kile ambacho kilikufanya upende Kiswahili ndicho ambacho kinatokea hivi sasa? Wewe ulipenda Kiswahili kutoka kwa mwalimu wako mpaka kuja kwako. Unafikiri labda ni walimu ambao sasa hivi hawaonyeshi kile ambacho umeita wivu wa Kiswahili, na ndio maana wanafunzi wanaanza kukipoteza na wanapoingia kwenye mitandao inakuwa ni shida zaidi?
Yawezekana, lakini sina hakika, lakini yawezekana. Lakini kitu kikubwa nachoona mimi ni kwamba mazoea. Tunazungumza lugha yetu kwa mazoea na tunazungumza lugha yetu kwa vikundi. Baadhi ya maneno unasema katika vikundi fulani fulani tu, si maneno yaliyotapakaa, si maneno yaliyoandikwa. Ingekuwa tunasema Kizungu ningesema una slang nyingi za Kiswahili.
Kenya wanaita sheng na wengine. Na mtazamaji, kama umejiunga nasi, kipindi ni Huyu na Yule, ambapo mara zote tupatapo fursa huwa tunazungumza na watu tofauti katika nyanja tofauti, iwe ni siasa, uchumi, utamaduni, michezo, imani tofauti ambacho kinahusu jamii yetu nyumbani ama nje ya nyumbani. Na hilo tumepata fursa ya kipekee kuungana na Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, katika kile alichokiita makazi yake ya muda hapa Bethesda, Maryland, na nashukuru kwa hilo sana. Na natambua umekuwa ukifuatilia, wewe ni kati ya watu ambao hata wakati wa uongozi wako pia watu waliona namna ambavyo uliweza kuithamini sanaa. Ina nafasi gani ama unaamini imekuza ama kuharibu Kiswahili kwa kiasi gani?
Sanaa ni nafsi ya Kiswahili chenyewe ni sehemu ya sanaa. Na ni vitu viwili vinavyofuatana, na inasikitisha kuona lugha inavurugwa na katika mitindo hata hiyo ya kisanaa. Kwa mfano tuseme watu wanazungumza lugha, mfano hivi leo katika watu vijana utasikia wanazungumza, nitakuja bwana wewe ningoje tarehe 1 nitakuja nani Morogoro. Tarehe 1, hakuna tarehe 1.
Ni tarehe
Neno tarehe 1 halipo kabisa kabisa katika Kiswahili. Kiswahili kina maneno au msamiati wa kutosha kujitosheleza katika matumizi ya mahali mbalimbali. Moja, ndio maana nikasema hata tuliporithi hivi leo tunarithi lugha yetu, kuna siku za majuma katika siku katika juma au katika wiki. Sasa tutasema kuna Jumamosi, sasa kuna Jumaa moja.
Jumamosi.
Jumamosi,
Kwa nafikiri wangesema tarehe mosi ndio kingekuwa
tarehe mosi, tarehe mosi, sio
sio tarehe moja.
tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Halafu kuna nini? Kuna imeingia Alhamisi. Alhamisi si Kiswahili.
Kilistahili, tulistahili kutumia neno gani hapa?
Tumeliwacha, tumelisahau.
Ina maana lilikuwepo kabla ambalo ni
Lilikuwapo lazima. Alhamisi neno la Kiarabu.
Lakini nadhani kwamba wengine wanaamini kwamba Kiswahili ni kati ya lugha ambazo zimetohoa baadhi ya maneno toka. Kwa mfano ukizungumzia mwalimu tunajua imetohoa kutoka kwa maalim.
Ndio, nakubali.
Sasa hudhani kwamba Alhamisi pia wana haki ya kuitumia kwa sababu ni sehemu ya mtohoo wa lugha?
Ala lugha sana Alhamisi huwezi kuisema vingine. Nachoweza kusema ni Jumamosi. Huwezi kusema vingine. Lazima useme Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Baada ya Jumatano Kiswahili kimetoa nafasi kwa neno Alhamisi kutumika badala kwa Jumasita.
Jumasi. Okay. Umezungumza kabla kwamba unaamini kwamba Kiswahili kina maneno ya kutosha kutumika katika nyanja mbalimbali.
Ndio.
Unaamini kwamba Kiswahili kina misamiati na maneno ya kutosha kabisa kutumika kwenye elimu, hasa elimu ya juu kama vyuo vikuu?
Inatosha kabisa. Takwambia kitu kimoja. Hakuna nini somo maalumu ambalo nataka lugha maalum vile vile kama nini sayansi. Mimi nimeanza kusoma sayansi nini darasa la 5. Alikuwa akinisomesha sayansi mzungu, mtu mmoja anaitwa Mr. Buchanan, Mskochi huyu,
Wapi hiyo shule?
Unguja, Zanzibar.
Unguja.
Zanzibar. Mr. Buchanan ndiye aliyemtoa mwanzo kutusomesha sisi wanafunzi wake sayansi kwa Kiswahili.
Kwa sayansi ya kipindi hicho mlikuwa mnaisoma kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Kiswahili. Na mfano nini kama nini, tumeanza na ua, tukisoma mambo ya uzazi, kuzaa, reproduction. Basi nasema ua hili naliona hili ua. Hili ua lina sehemu hii hapa ni petal, hii sepal, hii stamen. Hakuunda neno badala ya petal.
Lakini petals ni neno la Kiingereza.
Barabara ndio ilivyo. Baskeli la Kiingereza. Dereva neno la Kiingereza. Kwa nini tukatae kwenda shati lilovaa neno la Kiingereza? Sasa kwa nini niache shati? Tukae wataalamu katika chumba tuunde neno shati. Maana kwa shati Kiswahili tuikatae
Kwa hiyo unachoamini ni kwamba si lazima kila neno litafutiwe neno kabisa la Kiswahili, lakini wanaweza wakatafuta maneno ya kutosha kuweza kufundishia.
kabisa kabisa. Yapo yako ya kutosha naam. Oksijeni, oxygen. Sasa oksijeni. Oksijeni, baskeli, shati, injini. Tumeyapata hayo sisi na katika Kiswahili. Na sisi tu leo hivi mtu atazame dictionary au kamusi la Kiingereza, funua katikati popote pale, atazama maneno yako, utaona kitu neno fulani, halafu katika bracket hili limeazimwa kutoka Kilatini, hili limeazimwa kutoka Fransa, hili linatokana na nini na Uspeni. Mengi sana iliyoazimwa na walimu wetu. Waingereza ndio walimu wetu, wao wenyewe wameazima maneno chungu nzima, na walipokuwa wastaarabu wamekiri kwa wameazima. Tazama dictionary ninavyokiri maneno mangapi gani waliotoka katika lugha ya kigeni. Kwa hiyo sisi tunakataa.
Sasa nafikiri ni wapi ambapo tumepoteza? Ni wadau wenyewe, ni wanazuoni, ni serikali, ni mabaraza yanayohusika, ni vyama, ni nini ambacho kinakwamisha hili?
Sasa hilo mimi naona labda nipeleke lawama hili katika wasomi. Inaelekea wasomi wameazimia kwamba Kiswahili msamiati wa Kiswahili ukue na makuzi yake yatokane na maneno mapya ambayo watu wanadhani hayapo. Sasa hivi tutunge maneno. Sasa matokeo yake ni kwamba Kiswahili kwa kigumu zaidi kuliko
Lugha nyingine. Umezungumza swala moja, umetoa mfano wa kamusi, dictionary, kwamba ukienda utakuta mahala fulani pameandikwa neno hili tumelichukua kutoka kwenye.
ndio.
Umekuwa kiongozi wa nchi na tumeona viongozi wa nchi China, Japan, Mexico, Ufaransa wakitoa hotuba rasmi za nchi zao kwa lugha zao.
Ndio.
Na baadhi ya watu wamekuwa wakioji kwa nini rais wa Tanzania asihutubie Kiswahili? Ugumu uko wapi?
Ugumu haupo.
Na kwa nini sasa alionekane kufanyika?
Ugumu mazoea.
Tumezoea tunakwenda Marekani huko kwa Marekani, labda niseme hivi, labda ni jumla ya heshima ya Waswahili. Waswahili wanaheshimu wageni wao, Waswahili wanaheshimu wenyeji wao. Kwa hivyo wanaona ni vyema kama ulikuwa unazungumza nao uzungumze nao kwa lugha yao. Katika ukarimu wa Kiswahili mojawapo ni kumridhisha nani mgeni wako au mwenyeji wako. Basi ile simpe tabu, wacha tuseme tusome kwa lugha yao, maana vinginevyo ungeweza kusema, ungesema kwa Kiswahili ukaandika ile neno kwa mkaratasi, tusome nasema ni haya, ingetosha.
Lakini sasa hiyo alafu akamtafuta. Sasa Kiswahili ni moja kati ya lugha zinatumika kwenye Umoja wa Afrika na naamini ni moja kati ya lugha ambazo zinatumika kwenye Umoja wa Mataifa, kwa maana ya kwamba wakalimani wapo wa kutosha.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa pengine tumeshapata ile kwa azima maneno ya Kizungu ungesema tumepata jump start ya kuisogeza lugha yetu mbele.
ndio, ndio,
Unafikiri ni wakati ambao tungefikiria kutumia Kiswahili zaidi, kwa sababu licha ya ukarimu ambao unaozungumzia, lakini ukarimu mwingine ni kumfundisha mgeni kile kilicho chako?
ndio, nakubali hilo, nakubaliana na wewe sana. Ningependa hilo liwe moja katika ujumbe wangu kwa wenzangu wa Tanzania. Salamu nazo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu ni kwamba kuanzia sasa Kiswahili kitumike wakati wote na tuzungumze na wakati wote na watu aina yote na mikutano yote, kama vile ambavyo wanazungumza wenzetu wa China, wenzetu wa Faransa, wenzetu wa Uingereza. Si tubakia sisi tu tunaburuzwa, na hakuna haja kuburuzwa.
Na tena kama umejiunga nasi, huyu na yule ndio kipindi. Mimi ni Mubelwa Bandio toka Vijimambo Media and Entertainment pamoja na Kwanza Production hapa Washington DC. Tunazungumza na watu tofauti kuhusiana na mambo tofauti yanayohusu jamii yetu, mahala tofauti walipo, iwe ni siasa, uchumi, utamaduni, michezo na kadhalika. Na hii leo tuna fursa ya kipekee kuungana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunajadili kati ya mambo kubwa zaidi, moja ya vielelezo vya utamaduni, lugha, hasa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo sio tu ameonekana kwamba anaimudu kwa ufasaha, lakini ameienzi na amekuwa wazi juu ya hiyo. Mbali na chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani CHAUKIDU, moja ya vyombo vya awali na vilivyo na nguvu katika kutimiza ama kutunza Kiswahili ni Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Katika tovuti yao kuna maelezo ambayo nimesoma kwa nata kuu, nasema dira ya BAKITA ni kuwa taasisi yenye nguvu kisheria, kifedha na inayotambulika kitaifa na kimataifa katika kuratibu, kusimamia na kukuza maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Dhamira ya BAKITA ni na nukuu, kukuza, kustawisha na kuhimiza matumizi ya Kiswahili fasaha ndani na nje ya nchi kwa ushirikiano wa wadau wengine. Unadhani CHAUKIDU na BAKITA wanaweza wakafanya nini kusogeza mbele lugha hii?
Na hakika BAKITA hayo waliyosema hapo wanayatenda, wanayafanya, wanahimiza, wanaomba wakubwa, jamani wakubwa, tafadhalini tumie lugha yetu. Lakini wakubwa ndio sisi, mimi nimo, siwezi kujitoa, hatuwasikilizi. Mimi ningependa watu wasikilize hawa watu.
Na nani sasa na kama
Yani BAKITA ni chombo chetu, ni chombo cha taifa, na kimechagua watu wazuri tu wanaoifahamu lugha vizuri, na wao si kama ni chombo cha kwenda pale kuzungumza maneno yakashia hivyo hivyo, hakuna mwisho.
ni chombo ndio.
Wanafanya wanayofanya kwa dhamira ya kuifunza, ya kuifundisha lugha hiyo kwa Tanzania na kila wanaosema Kiswahili. Na ingependeza kwamba baada ya haya mafunzo yao tukayafuata, na mwenye kuyafuata ni serikali ikatia mkazo, ikatia mkazo kwamba sasa hivi katika ni jambo jema sana kwamba sasa hivi nadhani hilo litakuwa kwa vile rais wetu ameshasema kwamba sasa Kiswahili itakuwa ndio lugha ya kufundisha watoto katika primary, katika sekondari, yumkin siku za mbele hapa mpaka huko juu. Labda hiyo amri hiyo au shauri hilo tukilifuata tutafika mbali.
Umezungumza kuhusu Kufundisha na umegusia kwamba pengine miaka ijayo tunaweza tukafika chuo kikuu. Juzi tu kwenye mkutano tulikuwepo, tulisikia namna ambavyo Kiswahili kimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana idadi ya wanafunzi wakisoma chuo kikuu, sio tu hapa Marekani, tumesikia kuhusu Ghana na sehemu nyingine. Kwa nini iwezekane watu wa Marekani, watu wa Ghana tangu miaka ya 50 60 huku wameanza kujifunza Kiswahili katika elimu ya juu, lakini Tanzania ndio tunarudi kuanzia kwenye elimu ya msingi, japokuwa sisi tunaonekana kama ndio kisiki cha Kiswahili chenyewe. Wapi ambapo tunajipoteza kwenye harakati za kujitafuta katika swala hili la Kiswahili?
Hali hii mimi naona ni matokeo ya kutawaliwa. Taifa lolote, nchi yoyote ikitawaliwa na watu wageni, sasa ni tuseme ule ustaarabu, watu wanadhani ustaarabu kwa inverted commas, ustaarabu unatokana na mwenyeji kujua lugha ya mtawala, na kadiri unavyoweza kuizungumza vizuri lugha ya mtawala ndio kadiri unavyoonekana umepiga hatua ustaarabu wako. Ndivyo ilivyo kizungu hapa, ndivyo ilivyo kizungu. Kusema Kiswahili hata hivyo hivyo tu, mtu wa shamba.
Na ndio ilikuwa swali langu. Na unafikiri kuna ambao wanahisi kwamba ukiongea Kiswahili unajidogosha, unajithaminisha kidogo,
Hiyo ndio shida yetu. Hiyo ndio shida yetu. Kila mmoja anasema anaona ili awe atambulike, aonekane mtu barabara, mtu amestarabika, mtu amesomeshwa, mtu ameelewa mambo, basi aelewe vile vile kuzungumza lugha ya mtawala wake.
na bado anajihisi yuko huru.
Sasa mtawala hakuna, hatuna sababu sasa kwa nini, wala hakuna fahari ya kusoma lugha ya kigeni, sababu hatutawaliwi na mtu yoyote, tunajitawala wenyewe. Sasa ni wakati kwa sababu hiyo, sasa ni wakati hasa wa kutumia lugha yetu, kwa sababu sisi tunajitawala.
Umezungumzia swala la elimu, umezungumzia kuhusu kuelimika, kustaarabika. Nilipohojiana na mwanafunzi mmoja Mtanzania anaitwa Evans Muhando, alisema kuwa profesa wao alimuhimiza kwamba hakuna nchi inayoweza kuendelea kwa hakika iwapo itakuwa ikifundisha kwa lugha ya kigeni, na tunatambua kuwa moja ya vielelezo vya utamaduni ni lugha. Unadhani athari ambazo tunazipata katika Kiswahili, jinsi ambavyo tunazidi kupoteza Kiswahili, zitatoka kutoka kwenye kufundishia na kuathiri mpaka utamaduni wa nchi? Unafikiri utamaduni wetu unaathirika kwa sababu hatutumii Kiswahili fasaha?
Nakubali moja kwa moja, nakubali moja kwa moja ambazo hayo maneno hayo, wasia huo ni wasia ungefaa kufuatwa. Leo vijana wetu wanatoka Tanzania wanasoma udaktari mathalan, tuseme Uchina, si kwanza wanasoma Kichina, ndipo wafunzwe udaktari kwa lugha ya wenyeji wao wanakwenda kwa nini? Wanakwenda kusoma Urusi yanawapata hayo hayo, wanaopata kusoma wanasema mahali mwinginemo yanawapata hayo hayo. Lakini ukitoka watu kuja kusoma kwetu, na useme wewe unasoma lugha gani wewe? Kiingereza, nitakusoma kwa Kiingereza. Kwa nini? Na sisi hatusemi Kiingereza. Lakini hii kuna hii dhana kukimbia ushamba. Tunakimbia ushamba. Na ushamba wenyewe katika mabano, maana si ushamba kweli.
Umezungumza mapenzi yako kwa lugha ya Kiswahili tangu ukiwa shule, na moja kati ya vitu ambavyo wengine hutumia kama kisingizio, kama ina maana haina ukweli, wa kukwamisha maendeleo ya ukuaji wa Kiswahili ni ukosefu wa vitabu. Swali ambalo nimeulizwa ni kwamba unaweza ukamuuliza mheshimiwa, una mpango wowote wa kushiriki katika uandishi wa kitabu japo kuhusu Kiswahili?
Nakubali. Hilo ni kosa ambalo na mimi nalo tuna wajibu watu walio kwetu, watu wote waliosoma wanaoelewa kuweza kuandika vitabu. Vitabu hakuna. Sisi wakati tumejisomesha Kiswahili, tumejifunza Kiswahili, palikuwa na vitabu vingi vya Kiswahili. Maudhui yake inaweza kuwa mengine kwa mazuri, mengine ovyo ovyo tu. Vihadithi, Alfu Laulela, Isopo, mahadithi nini, mashairi 500, lakini yakitoa nafasi ya kijana kusoma akaelewa, ilikuwa vile nafasi ya vijana kushindana, wewe umesoma vitabu vingapi?
Alfa.
Unaulizana ni vitano au vitatu au nini. Palikuwa na fahari hiyo. Leo kwanza vitabu hivyo vimepotea, havionekani, wala vinginevyo havipo
Ni kwamba havitunzwi ama sisi wengine pengine labda utaratibu unakuwa haupo, lakini vilikuwepo na lugha hatuamini kwamba inaisha muda wake.
sana.
Sio kwamba lugha labda ina expire, inaongezeka tu, lakini ile matumizi halisi bado yanaendelea kuwepo.
Kweli ni kweli, ni kweli.
Vinakwenda wapi na kwa nini labda vinakuwa, kama unaweza ukawa unajibu hilo swali.
Wakati mmoja lilikuja wazo, nakumbuka wakati mimi niko mwalimu, kwamba vitabu tunavyosomesha, tunavyowapa vijana wetu kujifundishia kusoma Kiswahili, havina, si vya elimu, vinatoa mazoezi tu ya kusoma Kiswahili. Kwa hivyo jambo lilofaa vijana ni Wizara ya Elimu ikae kitako chini iandike vitabu ambayo maudhui yake, content zake itakuwa za elimu. Na hayo ilitokea Kiingereza walifanya, na mimi nakumbuka mimi wakati wetu sisi tukisoma nini kosi moja ikiitwa nini New Method Readers alioziandika Michael West, kitabu cha kwanza mpaka cha saba, iko na hadi na hiyo hiyo hadithi nani, kuna nani si Romu mtu mmoja umekwenda watu kumwambia bwana, kuna washoni wa nini wa nguo, na washoni hao nguo hiyo jinsi ilivyokuwa nzuri na inapendeza na nini, mtu mjinga mjinga tu hawezi kuiona hiyo, na mtu asiofaa kazi yake hafai kuiona, hawezi kuiona. Basi wakashona hao watu hao nini hiyo nguo, mfalme wao kaja kwenda ndiye mtu wa mwanzo kumvisha hiyo nguo, wakamtembeza barabarani. Sasa watu wanaona vibaya, wanaona wakisema hatuoni nguo uliovaliwa watakuwa wataonekana wajinga. Kwa hivyo waseme naam, mfalme kavaa nguo nzuri.
Hata kama hana.
Hana nguo. Mpaka mtoto ambaye mtoto yeye hataki ustaara, hana haja hatafuti kwa mstaarabu. Sasa mama yule mfalme hana nguo eti. Hayo ndio vitabu tukisoma hivyo.
Lakini mbali
Halafu baada ya muda wakasema vitabu hivi vinafundisha hadithi. Sasa tuzungumze mazungumzo. Ikaja vitabu ikiitwa Basic English. Basic English unazungumza kuzungumza, kufanyaje, kufanyaje, na kwa namna yake yenyewe. Sasa mambo mawili hayo nadhani, sina hakika, nadhani hayo yaliathiri hata fikra zetu wa Tanzania. Tukaanza kuzungumzia kwamba vitabu vya kina Esopo si havina maana yoyote, lakini tutunge wenyewe. Basi nadhani vilitungwa vitabu vile vitatu, si ilikuishaje? Sivioni vile vilotungwa wala hivyo vile vya zamani.
utotoni ukiniambia vitu ambavyo vilinifanya nipende Kiswahili, hasa fasihi kwa maana ya kusikiliza usimulizi, vilikuwa vipindi vya mama na mwana wakati huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna ukuaji wa redio ambazo karibu zote zinastahili kuzungumza Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Unaonaje nafasi ya redio katika kukuza kupromosha Kiswahili nchini?
Ndio nafasi yake. Radio ndio nafasi yake sasa.
Na unafikiri imekikuza au kukipromosha Kiswahili?
Siwezi kuwasema kwa hakika, sina hakika. Sina hakika. Lakini kwa sehemu fulani radio imeporomosha Kiswahili.
Na hiyo sehemu ambayo unaizungumzia, kwa nini unaamini hivyo?
Kiswahili kama lugha zote nyinginezo duniani zina sarufi, grama zina sarufi.
Na kama unasema nini, kuna vijana rafiki zetu wetu wa Kihindi ndio soma nao, wanasema Kiswahili nao vile vile, Kiswahili cha namna yao, ambayo wewe mimi si wewe sitaki nini peremende, wewe sitaki peremende. Sasa tunaona tunafahamu anataka kusema nini, lakini akasema vibaya vibaya. Basi ndivyo baadhi ya maneno ya Kiswahili yanavyosemwa sasa na redio. Mfano nyinyi nasema nani sasa, mko mbele yangu, nyinyi mko mbele yangu hapa. Mimi kigarama mimi ndio first person, niye second, nasema na nyinyi iko ni wengi. Nimefurahi kukuoneni. Mimi nimefurahi kukuoneni nyinyi. Mimi nimefurahi kukuoneni nyinyi.
Sio?
Si hatuseme hivyo. Radio nasema mimi nimefurahi kuwaona nyinyi. Kuwaona sisi nyinyi wao.
Kwa ukisema kuwaona unakuwa unawasimulia watu wengine ambao
Na kusimulieni mambo yale kuwaona watu wengine, mimi nataka kuwaona.
kuwaona watu wengine
Sisema mimi nataka kukuoneni. Mimi nafurahi kukuoneni. Kani wao jamani, mlipo hapa jana niliwaona. Jana niliwaona wao.
wao.
Niliwaona wao.
Lakini kukuoneni ni ulipokuja kwenye tamasha la Kiswahili lililoandaliwa na ilikuwa kutimiza miaka naamini miaka mitatu au minne ya Vijimambo, miaka mitatu ya Vijimambo, miaka miwili naamini iliyopita, ukazungumza swala la safari masaa 8, safari saa 8, lakini pia kukushukuruni, kuwashukuruni, pengine kwa yule ambaye hakuwepo siku ile, japo kwa ufupi tu, nakumbuka ni kati ya maneno mawili ambayo ulijaribu kuwekana sawa pale.
Nyinyi. Ndio. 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 Sio kuwashukuru, kuwashukuru wao, kukushukuru ninyi. Na saa ni wakati. Wakati hauna plural, hauna wingi. Kama ilivyo saa yenyewe haina wingi. Mimi na saa moja na saa mbili za ukutani, na saa sita, moja ukutani, moja mkononi, moja, lakini saa
Kwa nikikuuliza umesafiri kwa muda gani toka Tanzania, kwa ndege ilikuwa ya muda gani, unastahili kusema.
ni saa nimekuja hapa kwa saa, imechukua ndege yangu saa 7 kutoka London mpaka Afrika hapa. Saa 7.
Na ni sahihi mtu anasema, kwa hiyo hakuna neno manane, huwezi kusema masaa manane, saa 8.
Hakuna hiyo ni M class. M class no nini kitu kama nini, toto, matoto, toto moja, matoto, si mguu, guu moja, maguu, lakini mguu mguu utakuwa miguu.
Okay. Tunapata historia lakini tunapata pia darasa. Kwa yule ambaye amejiunga nasi hivi sasa, tuko katika Huyu na Yule, kipindi ambacho mara zote huwa tunazungumza na watu tofauti kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu: siasa, uchumi, utamaduni, michezo, burudani, imani na mengineyo. Na hii leo kama ambavyo umepata kusikia, tumejikita zaidi kwenye swala la kielelezo kimoja hapo cha utamaduni ni lugha, na hakuna mtu ambaye angeweza kutupa hili zaidi ya Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini mwito wako ama nini wito wako? Kipi ni sahihi, mwito au wito?
Wito.
Wito. Nini wito wako kwa wadau wa Kiswahili duniani kote?
Wito wangu kwa wenzangu wanaosoma na wanaozungumza Kiswahili, tujaribu kuzungumza Kiswahili fasaha kwa maslahi yetu na maslahi ya lugha yetu, na vile vile ni mwongozo kwa wale wageni wa lugha yetu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kushuhudia hii leo, tulikuwa tunazungumza ama niseme bado tukingali tunazungumza na Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa hapa hivi karibuni kuhudhuria mkutano wa 4 wa mwaka wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani CHAUKIDU ambao ulifanyika hapa Washington DC. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi katika makazi yake ya muda alivyoeta yeye hapa Bethesda, Maryland, kuweza kuzungumzia swala zima la lugha ambalo tumeambiwa sio tu ni kielelezo cha utamaduni bali ni njia mahususi ya kueleza na kusambaza utamaduni wenyewe. Kwa maana nyingine basi Kiswahili kinatakiwa kupewa umuhimu mkubwa sana kama nyenzo maalum ya kuendeleza utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kusambaza na kusikiliza mahojiano haya, Mheshimiwa Rais, napenda kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nafurahi sana.
Asante sana. Na mimi pia. Mwenzangu nyuma ya kamera anaitwa DJ Luke Joe kutoka Vijimambo, lakini pia shukrani za pekee kwa Jeff Msangi wa Bongo Celebrity Canada ambaye licha ya kuhariri lakini pia ameweza kuboresha na kuongeza baadhi ya masuala ambayo tumeweza kupatia. Mimi na wewe tutazidi kutazamana hapa hapa katika mtandao huu. Endelea kufuatilia kwa vipindi na mijadala mbalimbali. Hadi wakati mwingine, nasema shukrani sana.